Tuelekee huko mkoani Mbeya. Mkuu wa wilaya Chunya Rehema Madusa ameiagiza idara ya ardhi wilayani humo kuhakikisha wanaondoa haraka baadhi ya wananchi ambao wameuziwa viwanja vya makazi kwenye vyanzo vya maji, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi. Madusa ametoa kauli hiyo katika kikao kazi cha watendaji wa vijiji, kata na watumishi mbalimbali wakiwemo wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya hiyo, na kuwataka maofisa ardhi kuhakikisha wanaondoa mara moja watu hao wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Imekuwa ni kawaida kwa watumishi waliopewa dhamana ya kutoa vibali hata katika maeneo yaliyokatazwa kisheria. Mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa amesema sasa ifike mwisho.
Pale pana chanzo cha maji, na chanzo cha maji chochote kile, hata kama ni ardhi oevu, pana kisima, pana chemchemi, vyanzo vyovyote vya maji vinatakiwa kulindwa, na kisheria hairuhusiwi kumilikiwa na mtu yeyote wala kuharibiwa wala kutumiwa vibaya. Kwa wale wote waliogawiwa lile eneo la pale Danida machinjioni, ninawaomba sana idara ya ardhi, mlishaambiwa muwapatie wale watu maeneo wahamie maeneo wanayotakiwa wanaostahili, yaliyo sahihi. Ninaomba sasa yale maeneo ya lile eneo pale liachwe wazi.
Katika kikao kazi baina ya viongozi wa vijiji, kata na halmashauri wilayani Chunya, baadhi ya watendaji wamesema swala la kujenga kwenye vyanzo vya maji haliwezi kuvumiliwa kutokana na uhaba wa maji uliopo wilayani Chunya.
Watu waliohamia kwenye vyanzo vya maji tunatakiwa tuangalie sheria zinasemaje, kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka kwenye hilo eneo analofanyia huyo mtu shughuli zake ni mita ngapi zinatakiwa. Kama yule mtu yuko sahihi tunaweza tukamwacha, lakini zile sheria zisipo kama zimevunjwa, kwa sababu kutoka kwenye mito midogo ni mita 60, mito mikubwa ni mita 100, ziwa ni mita 500. Kwa hiyo watu watekeleze.
Ukifata kiundani, hawa watu hawajakurupuka kwenda kujenga kule, wamejenga kwa kufuata misingi ya kisheria. Sasa kama mjenga kufuata misingi ya kisheria, nafikiri hata kuwaondoa vile vile sheria inatakiwa ifuatwe. Tunawaondoeje ili kuhakikisha haki zao zile hazipotei, kwa sababu walipewa pale kwa kufuata misingi ya kisheria. Viwanja vingi vimepimwa, hapa ni mjini, mtu hawezi ukajenga nyumba bila kupima, lazima washirikishe watu ardhi wakupimie, na ukiangalia viwanja vingi unaweza kukuta vina hati. Sasa kama mtu amepewa na hati na wataalamu ndio walimpa kwenye chanzo cha maji, na maana wao hawakutambua.
Aidha, baadhi ya wananchi wilayani Chunya wameunga mkono kauli ya mkuu wa wilaya Rehema Madusa ya kuwaondoa baadhi ya wananchi waliopewa viwanja vya makazi eneo la vyanzo vya maji kinyume na taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Watu waliojenga hapa hawa, ina maana ardhi ndio ilihusika kuwapimia viwanja. Unaona? Sasa hatujajua wenyewe walitumia ni kanuni zipi ambazo mpaka wakaweza kuwagaia watu hivyo viwanja.
Kujenga nyumba karibu na maji, lakini sio vizuri. Na mimi hivi naangalia, si ni Tanzania kama Zambia sio vizuri.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.